Nitoe pole kwa wafiwa. Misiba kama hii ya ghafla huwa inauma sana, huwa inaumiza sana, lakini hakuna namna. Sisi wanadamu duniani hapa tunapita, tupo tunapita, hatuna maisha ya kudumu hapa na wala hatujui tutaondoka lini. Hilo ni fumbo ambalo Mungu sasa alitufumba. Baadhi ya wachache huwa Mungu anawafunulia, wanaita hata familia, wanaanza kuandika na wosia kwamba ile shamba zile eka 4 naomba watoto wangu mtagawana, yule mkubwa atachukua ile ya kule juu, anaondoka vizuri kabisa. Lakini walio wengi huwa hawaelewi kama wataondoka lini. Mama yangu hapa Janet, ni mwaka jana tu nilikuwa niko pale kanisani pale Airtel, nikawa ninacheka naye pale, na wala sikufikiri kwamba leo tutakuwa tumekusanyika namna hii kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Lakini tuseme nini? Tunashukuru tu Mungu kwa sababu mama huyu amemaliza vizuri. Hilo ndio mimi lanifariji. Maelezo nilipoyapata kwamba alikuwa huyu mama tangu ameshika hii imani, amekuwa mwaminifu, amependa sana mambo ya ibada mpaka mauti inamkuta. Na hii ndio tungetamani wote, hata wewe siku ukifa, kiongozi wako wa dini akusifie kwamba huyu ambaye amelala hapa amekuwa mwaminifu sana kwenye dini yetu. Hiyo ndiyo bahati ya pekee ya kujivunia. Lakini ni mbaya sana kama unaweza ukaondoka alafu watu wakasema kwamba ana miezi 5 hajakanyaga kwenye nyumba ya ibada. Huo ni mkosi mkubwa sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ndugu zangu Airtel, mtumishi wa Mungu wa Airtel na washirika wa Airtel, wana Kilimahewa, majirani wa Janet, mme wake, mawifi, watoto, naomba niseme kwamba hata sisi wa mbali kule, wengine tunakaa Kichangani, tumepokea msiba huu kwa maumivu makali sana. Tungetamani hata tungeenda kumwona hospitali akiwa amelazwa, ingalau tumuulize unaendeleaje. Lakini jamani, ghafla tu. Lakini tuseme nini? Kila mtu ana gari lake la kuondoka hapa. Na hapo ndipo ndugu zangu tuwe tunajifunza hapo sasa kwamba kuna watu hawana muda na kutengeneza maisha yao, wanaendelea tu kufanya biashara, kulima mashamba. Hasa unaona Janet, imeandikwa mtu ili afike mbinguni lazima apate maombi ya mchungaji. Hasa Janet pale alipogongwa na ile pikipiki, unafikiri mchungaji alikuwa hayupo? Na amekata kauli mchungaji hayupo. Ina maana kama angekuwa anamsubiri mchungaji, angekuta wangeonana wapi? Na mtu lazima atubu kwa kujieleza. Kwa hiyo lazima utumie nafasi ukiwa hai kutengeneza vizuri maisha yako. Biashara zipo, hela zipo, machimbo yapo, na wala uzuri. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha thamani, tengeneza maisha yako ukae vizuri, ili ukifa kwamba ni kwenye vimbotera, kwamba ni barabarani, unaondoka tu pale pale, unabadilisha tu pap, unaingia kwa Baba. Kwa hiyo Janet, nina uhakika kwamba kutokana na imani yake, ninaamini kwamba Mungu amempokea. Hapa amelala. Na mimi natamani siku nikifa, ikiwezekana mchungaji wangu atakapokuwa anasoma neno na watu wamejaa namna hii, aseme kwamba mchungaji Msuruzya amemaliza vizuri. Sio unamaliza huku wengine wanashukuru kwamba na mke wangu apumue. Yaani hiyo ni mbaya sana. Naomba nisome neno kwa ufupi sana hapa, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa 4 imeandikwa hivi. Isaya 53 mstari wa 4, hakika Ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Pointi yangu ni ule mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Familia, ndugu yangu mme wa marehemu, najua yuko hapa haamini, lakini mama ameondoka. Naomba niseme ndugu zangu mnaohuzunika kwa ajili ya kifo cha mama huyu, atakayewafariji ni Mungu peke yake. Mungu atawafariji. Naomba mjipe moyo mkuu na muangalie Mungu na mtambue kwamba sisi wanadamu wote hapa duniani tunapita. Uwe na hela utaziacha, uwe maskini utaondoka na umaskini wako, uwe na sura nzuri utaondoka, uwe mbaya wa sura utaondoka. Sote tunapita. Kwa hiyo Janet amemaliza na ametangulia. Naomba Mungu awafariji, aondoe uchungu mlionao. Najua mna maumivu makali, hakuna mtu atakayewafariji isipokuwa Mungu peke yake aliyemleta Janet na ameamua kumchukua, huyo ndiye atakayewafariji. Kwa hiyo katika maisha yenu, naomba kama mlikuwa mnazembea kusali, naomba muendelee kusali, muendelee kuomba. Na watu wa Airtel, kanisa la Airtel, naomba mjue kwamba atakayewafariji ni Mungu. Yeye ndiye aliyeyachukua masikitiko na huzuni akazibeba. Kwa hiyo unapomwangalia huyo, lazima mtaona tu baada ya kuzika, tutakapolala kuanzia kesho, mtaona tu ile hali inazoea, ile hali inazoea, ile hali inazoea. Kwa hiyo huzuni mlionayo Bwana ndiyo atakayeiondoa mioyoni mwenu. Na kama mtaendelea kufuatilia kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa kufuatilia muone kwamba nani amemuua Janet, mtamkuta tu mtu. Maana wale jamani wapiga dili. Kwa lazima atakwambia jirani yako yule ambaye madirisha ya wavu. Sasa unaanza kuangalia madirisha ya wavu ni nani. Kwa hiyo mtazua tena msiba mwingine. Msiende kwa waganga, kifo kipo, wote tutakufa. Tulipo hapa wote ni marehemu watarajiwa, ila tunaondoka zamu kwa zamu, na kifo hakichagui. Ndege zinaanguka, meli zinazama, boti zinazama, wengine wanakamatwa na simba porini, lakini bado hawaachi kwenda kulima huko. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tunapohuzunika tusisahau kwamba hivi tunaenda makaburini kule, hatuwezi kukuta kaburi ya Janet tu. Utakuta za mwaka jana, za mwaka juzi, hao wote walikuwa duniani na wameondoka. Kwa hiyo tunaondoka hapa tulipo, kuna wengine hawana baba, wengine hawana mama, wengine hawana babu, walishaondoka. Kwa hiyo wote tupo kwenye mstari mmoja. Cha msingi, maliza vizuri. Vijana malizeni vizuri, wazee malizeni vizuri. Hapa duniani tunapita, kwa hiyo kaa vizuri, tumia muda huu ukiwa hai kutengeneza. Usizubai, usichelewe huko kwenye machicha. Wewe kaa na Mungu vizuri, ili ukifa na wewe uende mbinguni. Baada ya neno hili narudia kusema tena, Mungu awafariji. Dada yangu, dada yangu, Mungu anaona, Mungu akufariji. Jipe moyo, moyo mkuu. Mungu peke yake ndiye anaweza kuwafariji. Kwa maneno haya machache, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetuleta hapa duniani na wewe ndiye unatutwaa. Hata kama tunapotwaliwa kunakuwa na maneno mengi, tunajua neno moja kwamba Mungu, kama wewe Mungu hujapanga mtu aondoke, hawezi kuondoka. Siku za Janet zimefika. Janet amemaliza, anaondoka, tumebaki sisi. Tunaomba utusaidie Bwana, na sisi tuondoke vizuri, tusiondoke vibaya. Mungu, naomba familia hii, mme wake, Naomba watoto, majirani wafariji Bwana, watu wanaolia na kuhuzunika kwa ajili ya kifo hiki wafariji Bwana. Wewe ndio unaweza kuwafariji, maana tumeona umewafariji wengi. Asante Mungu kwa ajili ya neno hili la faraja. Naomba sasa Bwana ulithibitishe neno hili katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru, amen.